Hiki chama kina heshima kubwa kabisa kabisa, na msidhani kwamba wenzetu vyama vingine watafurahi kwa hilo. Msidhani kwamba watafurahi, hawawezi wakafurahi hata siku moja.
Kweli.
Sawa sawa. Nasema ndugu zangu, tulijaribu kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa 2010. Bahati mbaya upande wa pili wakati huo niseme hawakuwa na dhamira njema kabisa kabisa. Maana kafika pahala mpaka wale waliochangia sana katika kuleta mfumo wa serikali wa umoja wa kitaifa wakasema wao hawajui,
Allahu akbar.
wakakanusha hawajui tena wao. Na kwa kweli wenzetu wale baada ya 2016 dhamira yao ilikuwa huu mfumo usiwepo tena.
Mungu hajasimama nao.
Na kama wangekuwa wanaweza kubadilisha sheria tu wangebadilisha, lakini suala la umoja wa kitaifa ukitaka kubadilisha lazima uende kwa wananchi, upigwe kura ya maoni.
Sawa sawa.
Hilo ndio lilowakwamisha. Na mimi nawaambieni, wamekwenda kwa uchaguzi huu, wamejitayarisha. Hakuna serikali ya umoja wa kitaifa, hawakujitayarisha hata kidogo serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu walikuwa hawaitaki. Pamoja na faida zote, alikuwa rais katawala nchi hii kwa salama usalimini. Rais gani alipata nafasi hiyo kuliko Dr. Shein? Kwa utulivu, kwa kukubalika na kila mtu.
Hayupo.
Lakini bado Dr. Shein ndugu yangu alizungukwa na watu ambao wanahisi kwamba amani katika nchi, usalama, wanawanyima wao kula. Kwa hivyo wakamzunguka, wakawa wanapiga vita mfumo huu. Kamati kuu moja ambalo limetusukuma ni kufuatilia kauli za Mheshimiwa Rais Mwinyi. Tangu yuko kwenye kampeni, alipochukua madaraka hajabadilisha kauli
Alhamdulillah.
kwamba yeye, na juzi kasema wazi wazi, yeye ni muumini wa maridhiano ya Wazanzibari.
Allahumma amina. Unamfagilia
Aliyekuwepo alipatapo kutoa kauli kama hiyo? Hata siku. Lakini akasema yuko pamoja katika kujenga umoja wa kitaifa. Tuache hasama, tuache magomvi, ili nchi yetu nayo ipige hatua za maendeleo. Hakuna sababu yoyote kwa nini Mauritius wameendelea, kwa nini Seychelles wameendelea,
Hong Kong.
kwa nini Singapore wameendelea. Ni kwa sababu wote wananchi wanashughulika kwa maendeleo yao, hakuna figisu figisu.
Ndio.
Kwa hivyo azma ya Rais Mwinyi ni hiyo, na hayo ndio malengo yetu sisi. Hayo ndio nini? Malengo yetu. Malengo yetu na yake
Yana
Mheshimiwa Rais yanaoana. Na kuweko kwetu na serikali wanasema we complement each other. Wao wana madhaifu yao katika maeneo ambayo sisi tuko strong, na sisi tuna madhaifu yetu katika maeneo ambao wao wako strong.
wako
Kwa hivyo mkichanganya pamoja mnasonga mbele.
Kwa hivyo, kwa nini tusimpe nafasi Rais Mwinyi? Tumpe nafasi, tumpe nafasi, na sisi tutakuwa pamoja naye, tutakuwa pamoja naye. Na tumeona nyota njema inaonekana alfajiri,
Naam.
hatua ambazo anazichukua na kusafisha uchafu katika serikali. Nyinyi ni mashahidi, mashahidi, watu huko tumbo moto, kwa sababu kaonesha dhahiri kwamba uchafu wote ni lazima usafishwe, kwamba kuna watu walijifanya ndio wenye Zanzibar, hao ndio waliofanya wao ndio wenye Zanzibar, maamuzi yao ndio hayo hayo. Leo hawajijui, hawajitambui. Kwa ujasiri wa Rais nani Mwinyi, kwa nini tusimuunge mkono? Au tunataka sisi machafu yaendelee?
Hatutaki.
Hamtaki, hamtaki. Kwa hivyo ni wajibu wetu kumuunga mkono mwenzetu,
Tayari.
tumuunge mkono mwenzetu kwa hali na mali, tulete mabadiliko katika Zanzibari yetu kwa haraka inavyowezekana kabisa.
Inshallah.
Tumeona hataki ubaguzi, hataki chuki kabisa kabisa. Leo mpaka mawaziri wana ujasiri wa kusema kwamba kwa mfano donda ndugu katika nchi hii ni vitambulisho vya Zanzibar, na hasa masheha, hasa inapofika pahala waziri wa Mwinyi anasema upumbavu huu usite, hatutaki tena. Kila mtu apate nini? Haki yake, apate fursa za nchi sawa sawa. Na hiyo ndiyo ilikuwa sisi tunapiga makelele, hatutaki ubaguzi katika nchi. Tuijenge nchi kama Wazanzibari, tukijua kwamba ni mchanganyiko wa watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Kuna watu kutoka bara, kuna watu kutoka Uarabuni, kuna watu wanatoka Shirazi, kuna watu wanatoka bara Hindi, kuna Wareno, kuna wazungu wengine.
Kweli.
Cosmopolitan, cosmopolitan. Kwa hivyo hiyo ndio nchi tunataka kuijenga, kwamba kila raia ajione hii ni nchi yangu mimi, sawa sawa. Kila mmoja awe na fahari, anakwenda popote anapotaka, anajifaharisha kwa Uzanzibari wake, sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hilo lazima tumuunge mkono Rais Mwinyi. Ni malengo yetu sisi katika ACT Wazalendo, sawa sawa. Na tukimpinga tutakuwa watu ajabu sana, tutakuwa watu ajabu sana.
Sawa sawa.
Kwa hivyo nasema ametokea aliyotokea, lakini hatimaye kwamba tumeamua kuingia uamuzi mgumu, mchungu, lakini tumefanya kwa maslaha mapana ya nchi yetu, maslaha mapana ya nchi yetu. Najua kwetu sisi kuna mambo ambayo nyinyi mnataka yasimamiwe, kweli uongo?
Kweli.
Kwa hivyo ukikaa nje hayo atayasimamia nani? Yupo. Wala msidhani kwamba waliopoteza maisha, waliojeruhiwa, waliofungwa tushawasahau. Hapana, hapana, haiwezekani kuwasahau hata siku moja.
Hatuwezi.
Uwemo wetu katika serikali, uwemo wetu katika serikali ni kuhakikisha Hawa nao kwa kweli wanaendelea kupata huduma sawa sawa. Kwa hivyo nasema kuna faida nyingi kujiingiza katika serikali ya umoja wa kitaifa kabisa kabisa. Kwa hivyo nasema bila shaka bado wale ambao hawapendi umoja wa Zanzibar wataendelea kutupiga vita, tunajua hilo, lakini na sisi hatutowapa nafasi wafanikiwe. Sawa sawa, hatutowapa nafasi wafanikiwe. Sisi tutaendelea kuimarisha umoja wa wananchi wetu, tuondoe Unguja na Upemba huu uondoke, ukaskazini na ukusini uondoke, sijui Uarabu na Uafrika uondoke. Sote ni Wazanzibari, sote nani?
Sawa sawa. Wazanzibari.
Wazanzibari. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo sisi tunakwenda kumsaidia Mwinyi kuyajenga katika nchi yetu kabisa kabisa, ili Zanzibar iwe ni mfano katika kipindi kifupi tuweze kupata maendeleo.
Inshallah.
Tusifike Singapore, lakini angalau tufike Mauritius. Sawa sawa,
Sawa sawa.
tusifike Singapore, angalau tufike wapi? Mauritius.
Mauritius.
Kwa hivyo tumuombeeni dua rais wetu, muombeeni dua makamu wake wa kwanza, muombeeni dua makamu wake wa pili, kwa sababu viongozi watatu hawa ndio key.
Tunakuombea.
Wakisikilizana hawa wakafanya kazi pamoja, nchi itakwenda hii, nchi itakwenda hii. Na mimi nitamke wazi wazi, mimi binafsi nitamuunga mkono kwa hali na mali Rais Mwinyi. Nitashirikiana na makamu wa pili wa rais
Na sie tuko nyuma yako.
ili kwa pamoja tuiongoze nchi yetu, tuitoe katika dimbwi la umaskini, dimbwi la ufukara uliopindukia, twende kwenye neema. Sawa sawa, kwenye wapi? Kwenye neema. Kwa hivyo naomba wanachama wa ACT Wazalendo, Wazanzibari wote na Watanzania kwa jumla, tuungeni mkono katika hili. Sawa sawa,
Utawaunga.
mko tayari kutuunga mkono?